Yale ambayo mwalimu amewafundisha na yale ambayo wanasaidiana wao wenyewe wakiwa ndani ya uwanja.
Mwitikio wa mashabiki Mr. Toilet tunauonaje hapa katika dimba la Benjamin Mkapa?
Obviously kwa hapa uwanjani mwitikio ni mkubwa, lakini uhamasishaji tukiangalia huko nje hakuna uhamasishaji. Yaani Watanzania hatukujitokeza. Lakini tukiangalia hapa population ni kubwa, lakini huko tunakotoka mabarabarani hakuna watu. Obviously swala ambalo lilichangia sana kikubwa, sisi Watanzania tunadharau matukio makubwa kama haya. Tunaamini kwamba vilabu ndio wachezaji, no, vilabu ndio watu watajitokeza au mashabiki watajitokeza wengi. Hapana, tunatakiwa tuwe wazalendo kwenye taifa letu la Tanzania. Ile timu ina wachezaji wa kila klabu. Kwa hiyo nawaomba wajitokeze, swala Simba na Yanga, Azam tuyaache ili tuweze kufika mbali. Maana yake hii tunakula keki ya taifa kwa pamoja.
Kikosi cha Taifa Stars mpaka dakika hii ni kitu gani?
Midfield wako vizuri. Midfield wako vizuri na mabeki wako vizuri. Kwa hiyo mimi matumaini yangu makubwa tunaweza tukafanya vizuri. Asilimia kabisa kama 90 tunaweza tukafanya vizuri.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki?
Neno langu la mwisho kwa mashabiki ni kuhamasika mechi ambazo zinakuja, kujitokeza kwa wingi mapema tuweze kufika, na tunapoingia ndani ya uwanja basi tushangilie muda wote, tushangilie, tuatie moyo.
Na Faisal akose. Faisal mimi na imani akimaliza chani na gharama yake itakuwa. Namkubali Faisal, anajituma na moyo, yaani mtu mpambanaji, ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Baka ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Jobu ukiwa naye kwenye timu ukati tamaa. Kwa hiyo na imani na timu yetu ya taifa, makocha wamejipanga na kutokana na wachezaji wetu wengi wazuri wanabaki Tanzania, tunawapa hela nzuri. Simba amemsajili mchezaji namba 8 yule nani alikuwa anacheza nje yule
Morris Abraham.
Morris Abraham. Kwa hiyo inamaanisha ligi yetu inakuwa mtu kuliko acheze nje anakuja kucheza ndani. Hivyo itatusaidia sisi kupata nguvu. Ukiangalia kama Burkina Faso wachezaji wao wengi wako nje. Kwa Mkapa kumetapika kama unavyoona nje kuko hivi, ndani huko sio usipime. Kwa hiyo na imani kwa moyo wetu tutafika mbali.
Utofauti umekuwaje kilichofanya mashabiki kuja uwanjani kwa wingi leo hii?
Hamasa na kuiona timu yao inafanya vizuri. Mheshimiwa Mama Samia Suluhu amekuwa moja kwa moja na sisi katika
Leta mambo yake.
yani kutupa moyo kupenda mpira. Namshukuru sana Mama Samia. Namshukuru Mama Samia.
Bana Mama Samia tunateseka.
Mama Samia oe.
Ndio, nina imani maana tupo nyumbani, nguvu ya mashabiki ipo, kwa nina imani.
Ndio. Wewe una imani kabisa kwamba una uhakika leo unafanya chochote kitu?
Kwa kweli.
Kuvutia zaidi leo.
Navutiwa na wachezaji wawili, Mohamed Hussein na Faisal.
Mohamed Hussein na Faisal. Kwa unatarajia mwalimu Hemed Morocco waanzishe.
Ndio. Lazima waanze.
Kingine ambacho labda kwenye mwitikio wa mashabiki hapa nje unauonaje kwa mara ya kwanza?
Mwitikio ni mzuri, mashabiki wamekuja, wamependeza, kila mtu yupo tayari, kwa hiyo tupo tayari.
Unaamini
Kiliko kuvuta zaidi kuja uwanjani leo ni nini? Ni hamasa za Simba au ni ya Taifa Stars au kiwango cha Taifa Stars?
Cha kwanza ni hamasa ya serikali ndio imenivuta, na mimi ni shabiki wa mpira, kwa hiyo nimeona leo nije.
uje ushangilie.
Ndio.
Kiwango cha timu kwa ujumla unakionaje?
Kiwango ni kizuri, wachezaji ni wazuri, watafanya vizuri maana wana uzoefu.
Safi sana. Haya, lete, umesikia?